Ũguo gũtingĩthiĩ na mbere. Ũguo nĩ ndarega. Unataka kunimalizia familia yangu wewe?
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. This is a couple. Habari zenu? Sijui kama naweza ongea na nyinyi kidogo. Mimi naitwa Sam.
Kuna mbio kidogo.
Okay. Mnaweza nipatia tu nafasi kidogo. Kuna kitu nilikuwa nataka kuongea na nyinyi tu kidogo. Mimi naitwa Samaritan na nawa.
Sijui kama mama wa Mwangi atasemaje. Kuna pale tunakimbizwa na masaa.
Okay, nilikuwa nataka tuongee.
Na tuna shughuli ya familia.
Okay, nilikuwa nataka tu niongee na nyinyi kidogo. Kuna kitu ambayo tunafanya ambayo ni promotion ya channel yetu ambayo inajulikana kama Eastern TV. Sijui kama mshaisikia kitu kama hiyo.
Sasa sisi na miaka yetu hatujawahi kusikia habari ya TV kama ya Eastern.
Oh, yetu inaitangwa Eastern TV na sasa tuko hizi maeneo za Gishagi, tumekuja kutembea tembea kuambia watu kuhusu TV yetu, na pia tuko na gift ama tuko na zawadi ambazo tumepatiwa na watu wetu ambao wako diaspora Kenya, Italy, Tanzania, Uganda. Kuna watu wanga wanatupromote. So tumesema leo tukuje huku ushago tuongeongee na watu na tuwapee zawadi. Sijui kama mnaweza nipea muda niweze kuelezea kuhusu zawadi zenyewe.
Mama watoto, unafikiriaje?
Wacha tuende kwanza.
Okay, ni vizuri mnataka kwenda lakini kuna pesa, si kitu ya free. Kweli pesa ni sabuni ya roho. Mzee, kwani umerudi nyuma?
Nasikia pesa nikaona labda pesa sio baya.
Si kitu ya free. Unajua hata ukisimamisha mtu kwa barabara haikuangi free. Unaona?
Basi tuendelee.
So kile tunafanya, tunaelezea watu kuhusu channel yetu ambayo inajulikana kama Eastern TV. Na hii ni channel tumekuwa pamoja kwa miaka 6 saa hii. Na tulianza kitambo sana kweli. 6 years is not a joke. So nimeona mkitembea pale nikasema maybe naweza wapatia chance mkuje kwenye TV yetu ambayo tunahitaji watu wanajulikana kama ambassadors. Sijui kama mnaelewa kitu kama ambassador ni nini. Si ile ya town ambassador, lakini si hotel.
Ambassador Hotel.
Ni ambassadors, tunatafuta mabalozi. Mabalozi, watu ambao tunaweza wapatia chance wakuja ongelesha watu katika ndoa. Vitu kama hizo, sababu nimeona pale mkitembea na nimejijazia tu. Unajua ukiona watu ambao wanatembea pamoja ama nimejijazia na ukute ni sister na brother nyinyi.
Asanti, na mko na kazi mzuri.
Yes.
Sasa sisi ni familia, tunaenda kuona rafiki yetu pale juu.
Okay. Oh, oh, rafiki yenu kuhusu nini haswa?
Ndio turudi. Rafiki yetu kuna chama tunaendaga. Tunaenda tuone tutaenda siku gani, tujue mpangilio vile iko.
Okay. Oh, nimesikia umemuita nani?
Nyina wa Mwangi.
Oh, Mama Mwangi. Mama Mwangi. Nimeona wewe ni mama ambaye ametulia sana. Hauna mambo mingi. Mzee akikwambia tusimame, mnasimama. Akikwambia twende, mnaenda. Nilikuwa nataka tu mniongeleshe watu kidogo kuhusu mambo ya ndoa. Ukisikia mtu akiita mtu Nyina wa Mwangi, ni kumaanisha kwamba nyinyi ni watu ambao mko kwenye ndoa. Ni kweli mmeoana ama juu ni ngumu hiyo Gishagi kuona mzee wakitembea na mke wa mtu. Si ni kweli hiyo? So nilikuwa nataka tu mniongeleshe tu watu muweze tu kutuelezea changamoto za ndoa ni kama gani. Dakika tu 2, alafu nakuwa nikiwapatia shilingi 10,000. Kitu rahisi tu sana.
Ni sawa, sisi ni familia.
Okay. Naweza kuwekea kaka kitu tafadhali?
Hakuna shida.
Okay. Yeah, mmekuwa pamoja kwa muda gani? Baba Mwangi, nimesikia kitu hivyo. Na pia Mama Mwangi naweza kuwekea hii.
Naitwa Harrison Maina ama Baba Mwangi, na mama watoto atasema jina lake.
Okay. Okay. Okay.
Tumeoana for the last 30 years.
30 good years.
Yes.
Congratulations. Wacha niwapatie congratulations sababu yes, na tena msisikie ni kama tuko kwenye TV muichukulie ni kama ni kitu ambayo ni ngumu sana.
Asante, tumeshukuru.
Unajua sisi hata pia kwenye TV tunahitajingi kitu inajulikana kama mawaidha. So nilikuwa nataka tu kuuliza changamoto za ndoa ni kama gani, Mama Mwangi?
Changamoto za ndoa zinakuanga nyingi katika familia. Kuna wakati unakosa na kuna wakati unakataa kukosa na unavumilia.
Okay. Oh. Na umesema mkimekaa pamoja for 30 years.
Yeah.
Nataka kupatia shilingi 10,000. So niambieni tu kweli, msinidanganye. Katika ndoa ushaipigana?
Sana.
Sana. Ni kuhusu nini mzee?
Vita kwa nyumba haiwezi kosa sana.
Yes.
Shauri Mama Mwangi nilimuoa after losing my first wife.
Okay.
Nikawa na watoto wanne.
Okay.
Alafu wakati Mama Mwangi amekuja tukapakuwa na wengine wanne.
Okay.
Sasa tuko na watoto nane.
Oh.
Sasa nilipatia jukumu sana nikalisha watoto wangu chini na Mama Mwangi na watu wa familia ili wakubali, tukasikizana, nikaamua huyu ndio wangu.
Okay.
Sasa tunakaa kama bibi na bwana na watoto, nikamwambia waheshimu mama, shauri hakuna mama mwingine ako ni yeye. So we have been staying that way. We are small scale farmers in this area. Na saa ingine kuna wakati kunafika ng'ombe ikizaa tunapeleka maziwa kwa nderi, saa ingine tunalima. Kuna shida hapa na pale, lakini Mungu akiwa mbele tutaendelea.
Wow.
Mama Mwangi, uko na jambo ya kusema?
Najua mko kwenye TV Mama Mwangi. So wakati tuko hapa kwenye TV tunapenda kuongea. Kwanza wakati mmesikia mko kwenye TV naona hata mmeamua kuongea kabisa. Mimi nataka kuwapatia shilingi 10,000. Mama Mwangi, utafanyia nini shilingi 10,000?
Nitaweka biashara ya kuuza mboga, alafu na maisha isonge mbele na tukue faithful to one another. Mkikuja mnaona pesa yangu inafanya jambo.
Oh, interesting. Si tutakuwa tunatembea kwenye miradi yenu kuweza kuangalia venye mnaendelea na mambo yenu ya ukulima. Nimeona huku by the way watu wengi sana wanafanya ukulima. Unajua sasa hii mvua imeanza kunyesha nyesha. Na niulize, miaka 30 katika ndoa mlikutana aje?
Tulikutana na njia style nyingine nzuri. Wakati huo nikiwa kijana kidogo kidogo, nilikuwa nafanya kazi ya kununua mifupa ya miguu ya ng'ombe na ya mbuzi, ndio ije tutengeneza vitu ya bracelets.
Oh, okay. Oh, bracelets.
Nilikuwa naenda kununua upande wa Katumani, huko ni Makueni.
Aha. Aha.
Sasa nikienda pale kama nimechoka jioni, nikaingia kwa hoteli, nikaona nikunywe kachai.
Aha.
Mwenye kuniletea kachai alikuwa huyu.
Aha.
Vile aliniangalia na mimi nikamwangalia.
Aha.
Ai, nikaona hata hapa nitarudi hapa sapa.
Eh.
Nikakunywa chai na chapo, nikatoka.
Aha. Aha.
Alafu jioni nikaona wacha niende tena nirudi pale pale.
Mhm.
Nikaitisha muthokoi.
Aha.
Nasikia kwa mbali kuna muthokoi, nikaamua nikule muthokoi.
Yes. Yes.
Nikakula muthokoi, hapo ndio pia naye nikamwambia akae chini, aitishe kasoda ile kitu anataka, tukaongeana. Tukaongea na kwa bahati nzuri roho yake ikafunguka.
Mhm.
Na kuanzia wakati huo tukasikizana.
Oh.
Mama Mwangi sio tena hiyo hapo kuanzia hapo.
Ni nini ambayo ilikufurahisha na mzee?
Huyu mzee nilifurahishwa kwa ile kazi anafanya, ako hard working, na mimi ni mtu napenda biashara pia.
Okay.
Nikaona tukienda kuishi pamoja tutafanya biashara maisha yetu iende juu.
Aha.
Yeah.
Na ile wakati ambao mmekutana mmekuwa pamoja katika ndoa, mshai kosana? Kuuliza tu ama nyinyi mnakuanga tu mmefurahi wakati wote?
Sana tumekosana sana, lakini tuna sort inaisha.
Eh. Aha. Aha. Makosa yenye unakumbukanga mzee ni kama gani?
Kukosana niyo ni lazima, lakini ni vizuri watu wa familia wakikosana wanakuwa na kitu na wanarudi wanakaa chini wanakuwa na dialogue.
Mhm.
Kama ni mimi niko na makosa namwambia sorry.
Mhm.
Kama ni yako na makosa ananiambia sorry.
Mhm.
Na pale kulikuwa na shida tunatatua, tunaendelea as a group, as a family, isn't it?
Oh. Aha. Aha.
Lakini tukikosa kurekebisha hiyo ni shida.
Ah.
Kwa hivyo for example, tukiwa kwa nyumba na sasa ingine kumwambia nipelekee maji moto kwa bafu, saa ingine nione anakataa.
Mhm. Eh. Eh.
Sana shida sasa hii bibi yangu inakaaje? Hata maji wakati wa baridi itakuwa na maji baridi.
Eh. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo saa ingine nampeleka namwambia my dear, peleka maji bafu. Sasa hiyo after that maji inapelekwa speed.
Yes, na nikuulize Mama Mwangi, na mzee ni vizuri sana ajiongee. Mshaipigana vita ya mkono?
Kabisa.
Haya. Hey, mshaipigana vita ya mkono?
Tumepigana sana.
Nani anashindanga sasa?
Sasa unajua mimi lazima nitandikwe sana. Nikitandikwa narudi tu na vumilia.
Hadi sasa mnatandikananga sasa ama ni mambo ya kitambo hiyo?
Hata sasa kidogo kidogo.
Hata saa hii kidogo kidogo.
Eh. Wow.
Akileta ujeuri makofi yanakula.
Lazima akule. Oh, interesting. Nimesikia kwamba wewe ni mama ya watoto wengi. Kukuwa mama ya watoto wengi ama kuolewa kama mke wa pili. Unaweza encourage watu ni kwa sababu watu wanasemanga kwamba mimi siwezi olewa kama mke wa pili, au watu unaweza taka kuambia nini kama umeangalia pande hiyo? Chunga chunga pande hiyo usianguke, mwanze kusema ule mtu wetu wa TV tulikosana na yeye akatuangusha.
Ametuangusha.
Unaweza taka kuambia nini? Sababu kuna mtu anasema mimi siwezi taka kuolewa kama mke wa pili.
Mi naweza kuambia kukuwa mke wa pili sio kumaanisha wewe yani huwezi ishi. Kukuwa mke wa pili yani ni kama vile unaolekanga na unakaa kama wanawake wale wengine. Yani ile kitu ya maana kwa ndoa ni heshima, na chochote, kila changamoto unapitia unavumilia kama mwanamke na unaishi.
Ah, interesting, interesting.
Yes. Yeah.
Na kuna watu wengi sana wanauliza, kweli nyinyi mnaonekana mnakaa vizuri, mnapendeza, most kila wakati mnatembeanga hivi.
Yeah.
Mnatembeanga hivi, Baba Mwangi?
Tunatembeaga hivyo, na at times wakati we are busy, kama ni wakati wa shamba, kama ni kitu ilikuwa nakimbiliwa kwa duka, mimi nakimbia. Nawacha na akishughulikia watoto.
Wow.
Kwa hivyo kuna responsibilities zingine huwa tunagawanya.
Na niulize sababu siwezi taka kuwakalisha hapa sana. Ningependa tu kuuliza kitu personal sana. Na hii ni kitu ya ndani sana. Sijui mtaichukulia. Hii ni maswali ambayo tunauliza. Kila wakati ambao mmekuwa pamoja. Baba Mwangi, ukuje tu uambiwe maneno tu uambiwe Mama Mwangi ako na kampango kakando kule nje. Ama uambiwe kuna mtu mwingine, ama wewe uambiwe that mzee anatafuta bibi ingine ya tatu. Unaweza fanya nini?
Mi kama mke wake naweza kumuuliza Baba Mwangi, ndio utafute mpango ya kando, ni nini nimekukosea?
Aha.
Yes.
Na akikupiga, ndio nimesikia mnapigana.
Hata akinipiga nitavumilia mpaka nihakikisha ameniambia ukweli.
Okay.
Yeah.
Bibi akioa bibi mwingine watatu unaweza kaa wewe? Unaweza tulia?
Mi nitatulia.
Utatulia?
Yeah.
Hata akioa nne?
Nitakaa. Kitu si tulipendana. Yes. Na ukiona ameoa wa pili, watatu, si tuli sasa itabidi nikae.
Baba Mwangi. Ah.
Watatu nane.
Umesema uko na watoto nane, uko na wanne.
Yeah.
Bado mzee utaendelea ama umefikisha?
Sijafikisha, naona kama kuna tunabakisha tuwili. Tuwili tufunge safari.
Unaona ni kama umekalia bibi yako sana sababu unaona anasikia tuwili. Ni tuwili kweli mmeongea kuhusu watoto wengine wawili?
Tuliongea. Yeah. Na mimi nika yeah.
So umebakisha ingine mbili. Na ikikataa kukuja kama ni mapenzi ya Mungu.
Ni mapenzi ya Mungu. Ikata kuja hata nilaumu.
Ah, interesting. Hiyo ni kitu mzuri sana, nimependezwa sana na nyinyi. Lakini ningependa muweze kuongelesha. Kuna huyu jamaa alitoka Russia akakuja na akabeba watoto wetu wa Kenya. Akakuwa analala na wao. Kuna mmoja hata alitolewa kanisani. Wao wasichana ambao walibeba, wewe unafikiria ni nini kinafanyanga wasichana wetu waanze kupenda wazungu?
Sababu ya pesa.
Pesa. So ukipata mzungu utamfuata?
Na kabisa hata naacha Baba Mwangi.
Yeah, utaniwacha.
Ukipata mzungu na achana na Baba Mwangi.
Namwacha sasa. Pesa.
Mam, kwana atia?
Yeah. Niko
Ngũgeithie. Nĩ ndacemania na aciari haha ĩ twarangie na ithuĩ twĩtagwo Eastern TV. Sijui kama ushaisikia Eastern TV.
Sijaisikia hiyo.
Naona wewe ni mtu wa kanisa. Women in Ministry.
Women Ministry.
Yes. Nataka uangalie tu pande ile uambie watu subscribe to Eastern TV. This your TV.
Ate njuge?
Subscribe to Eastern TV.
Oh.
Mwana ũcio.
Subscribe.
Yeah.
Eastern TV.
Eastern TV.
Yeah.
Yes. Na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũgera no kwĩyona TV-inĩ ũmũthĩ.
Okay. Ngai mwathani.
Ĩni.
No gĩtũma njũrie ũyũ anitire kwa andũ a TV.
Nĩ ithuĩ rĩu twĩ nao rĩu. Twĩ na andũ aya to tũroria andũ mataro.
Nĩguo.
Kama saa hizi mama unaweza karibia hapo uongeleshe wasichana. Unajua niliwaambia hii TV tunatafuta watu wengi. Kuna huyu kijana alitoka Russia na akakuja hapa Kenya. Wakati alikuja hapa Kenya akabeba wasichana wetu wote akakuwa analala. Kwa hiyo mwarutirwo kanitha ndiũĩ kana nĩũronire.
Nĩguo.
Ungetaka kuambia hao wasichana wenye wanakimbilia mapenzi ya haraka haraka?
Ningependa kuambia sio vizuri ukiona mtu ama wale wanaenda kwa nini, unajua kuna watu wanaonana kule kwa simu, kwa mitandao, unapata rafiki kwa mtandao na mnachukuana na hamjuani.
Yeah. Yes. Yes.
Na ningependa kuambia ni vizuri kujihadhari juu ni makosa sana kuchukua mtu na humjui, na hata kama anakupea nini, ni vizuri kujiheshimu. Juu ukijiheshimu wewe mwenyewe hata huyo mtu atakuheshimu.
Ah. Aha.
Juu nilisikia kuna mwingine alimwambia vile alimwambia, lakini huyo akamwambia mimi ni na bwana wako wangu, kwa hivyo mimi siwezi nikakubali.
Aha.
Kwa hivyo huyo alikataa. Kwa nini? Ni kwa sababu anajiheshimu. Kwa hivyo ningependa kuambia wasichana ama vijana, juu hata wao wanaweza kutana na watu kama hao, wajue ni heri mtu kujipea heshima.
Anajiheshimu. Ah.
Juu ukijipea heshima utaheshimika.
Wow.
Yeah.
Ambia watu wajiheshimu kwenye TV.
Ningependa kuambia watu wajiheshimu ili waheshimike.
Wetagwo nyina wao? Wetagwo nyina?
Naitwa Mama Koi, ama Sarah Wanjiku Mnyama.
Wow. Thank you very much, Sarah Wanjiku.
Thank you. Yeah.
Wacha niongee na wazazi wetu. Ingia pale kwenye Eastern TV utajiona hapo leo.
Amen.
Asante, asante. Barikiwa pia mama. Wow. Unaona huyo mama venye ametupia maneno mazuri? Sababu niwaambia TV yetu ni ya watu wengi. TV yetu hatubagui. Mtu akiwa ni wa kanisa, mtu akiwa ni wa wapi, wote tunaambia watu waweze kuongelesha watu na mmefanya vizuri. Niulize, hii wakati ambao mmekuwa pamoja, nataka kuwaachilia muende nyumbani, nataka kuwapatia shilingi 10,000. Wewe ushaishika simu ya mke wako? Ama wewe Mama Mwangi ushaishika simu ya?
Nimewahi shika simu ya mzee wangu na alafu nikampatia, kama imepigwa nikampea achukue.
Aha. Ah, mimi naongea kuhusu kushika kuingia kwenye tu message.
Yeah.
Ushaingia kwa simu yako?
Kuingia kwa simu yake hapana, lakini ikilia na ako na shughuli nachukua simu nampelekea aongee.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Yeah.
Sina shughuli na simu yake na yeye hana shughuli na simu yangu.
Yeah.
Anipatie kilia kule, naongea na mmoja, naongea naye, arudishe kwa nyumba.
Niulize, nataka kuwapatia challenge, eh? Ndio niweze kuwapatia pesa. Mimi nataka kufanya kitu inajulikana kama challenge ya kuweza kuwa tunapitia kwenye simu zenu. Sababu tunataka kujua kwenye simu yako umesave Mama Mwangi aje?
Mama Mwangi nimemsave kama nyina wa Mwangi.
Nyina wa Mwangi. Na wewe umemsave aje?
Baba wa Mwangi.
Baba Mwangi.
Eh.
Baba wa Mwangi.
Eh.
Kwani mnasave, mliangalia mkasema mimi sitakuita jina ingine na kusave Baba wa Mwangi na yeye?
Tulipendana.
Eh. Eh.
So umemsave Baba wa Mwangi na yeye amekusave Mama wa Mwangi.
Eh. Eh.
So hakuna mambo ya babe na vitu kama hiyo.
Mm.
Kwa nini?
Rĩu rĩ, wakati huu miaka yetu inaendaenda. Siwezi kusave babe na watoto wangu wale wako tumezaa wa save babe. Hiyo ni makosa. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie miaka vile inaenda. You change with the vile miaka inaenda.
Wow.
Ukiamua umetoka kiasi hii, ujue vile utaaddress wale wako nyuma yako. Because there must be respect.
Ah, si, tufanyeni kitu simple basi, sababu watu naona wanapita pita hapa na siwezi taka kuwakalisha. Mmeniambia mko na shughuli yenu, nipitie kwenye simu yako niangalie tu ni confirm mmeseviana aje. Nisaidie na yako mama. Ni nini uko na wasiwasi mama? Nisaidie na yako pia mzee. Mimi si mwizi, si biangi mtu yote. Umesema umemsave kama nyina wa Mwangi.
Nyina wa Mwangi.
Good. Tuangalie nyina wa Mwangi. Upate mzee wako. Hiyo swali hata nimekuuliza. So wewe uko sawa hata bibi wa pili akiwa.
Eh, niko sawa.
Wewe ukipata akona kama mtu unaweza fanya nini?
Nikisikia yako na kamutu, kwanza nitasikia vibaya kwa roho, lakini nitajicontain kwanza nifanye uchunguzi. Shauri kuna watu wengine who are hell bent kuharibu familia ya watu.
Ah.
Kwa hivyo wanaweza kutana na mzee mwingine pale, na ni mzee rafiki yake, rafiki yangu, lakini mwingine analetea maneno ati wanafanya. It is my responsibility to go and investigate and know the truth, isn't it? Na nikijua hiyo ukweli, it will set me free, isn't it?
That is very That is good. That is good.
Like, I don't rely on hearsay. Nilikuwa nimesoma kasomo kadogo ili ya jua kali.
Ushajua yes. Yes, haraka haraka tu nikipata tu kuangalia simu yenu sababu sitaki kuwakalisha, naona kuna mvua, mvua ni kali na sitaki, nataka tu kuwapatia pesa muende shughuli zenu, lakini kwanza kabla tufike hapo, I want to go through the phone. Nipatie namba zako tatu za mwisho.
Sasa simu tatu ni 359.
359. Mzee uko na WhatsApp lakini uchat na watu. Hauongeangi na watu sana.
Mtu akizeeka una stori nyingi.
Kuna mambo mengi. Uko na WhatsApp lakini hata kuongea hakuna.
Hata kwa nyumba kuna ile kitu inaitwa nini? Ya kufanya WhatsApp ya angalia ndani. Inaitwa internet.
Internet.
Nimewekea watoto, hata mama huwa anatumia. Lakini mimi sina shughuli. Yangu ni ya kusema haro, story inaisha.
Story imeisha. Juu hata kwa chat hakuna, ni kupiga tu simu, kupiga tu simu.
Hakuna. Ni kupiga tu, yangu ni simu.
Hata yeye uchatingi naye, hakuna kuchat. Ama ukimhitaji ni kasimu pia.
Si ni kasimu tu, na mara nyingi tuko pamoja na yeye, sio mbali sana.
Niwekea password hapa. Nataka tu ni wa release eh. Muende shughuli yenu. Hii story ishe, sitaki tukae hapa sana. Nipatie namba zako za mwisho.
157.
157. Ni the wa Mwangi. Sio ni statement. Kwa nini mseviane majina kubwa kubwa hivyo?
Ni nzuri shauri ya mapenzi.
Eh? Hii ni mapenzi kweli, si tumezoea.
Ni vile tuliamua.
Hii simu yako hii. Hebu shika hii, hata ina messages bana. Hakuna message. But wewe naona una chattingi sana. Acha tuangalie babe.
Na nani?
Naona una chattingi na watu, sinaona kuna ma messages mingi sana hizi zenye unaongeanga na watu. Wewe uanga una chat lakini mzee, acha tuangalie babe.
Na hii 10,000 inakaa.
Ndio nataka kupatia saa hii, ndawapatia shilingi 10,000 saa hii tu. Kwa una chat na Kiswahili, acha tuangalie mpenzi. Kuangalia tu majina ambazo ziko. Hakuna mpenzi. Mama Vero ni nani?
Mama Vero ni rafiki yangu.
Kidogo. Kuja mzee. Mambo yako yakiwa mazuri usinisahau. Akamwambia siwezi yaki kipenzi yangu. Ulinisaidia sana saa hii hata anafua nguo zangu. Akamwambia bora usiwahi weka hizo chupa chini. Akamwambia siwezi, lakini kifuniko ilipotea. Akamwambia sawa kipenzi, tuweke Mungu mbele. Huyu amemsave kama Mama Vero. Mama Vero ni nani? Ndio hizi. Unajua nimeangalia jina kipenzi.
Ai, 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 hata mimi nimeshangaa. Nyina wa Mwangi.
Yes.
Nĩ ũhoro ũrĩkũ ndĩrona haha? Haha ndĩrona nyina wa Vero kũrĩa aragũtwara rĩ, aragũtwara irima.
Nĩkĩ?
Tondũ ndĩrona he kũndũ agũtwaraga.
Kuma rĩ?
Nginya ũhoro wa mĩcuba, nginya ũhoro wa kĩ.
Ndĩrĩ.
Ko ũrenda gũtũroga?
Sina.
Nĩguo ũrenda gũtũroga.
Kuma ndĩ.
Nĩwenda ũguo gũtingĩthiĩ na mbere. Ũguo nĩ ndarega. Onakorwo ndĩrakwendete rĩ. Nĩ ũkwenda ũrĩe kobi.
Re.
Eh.
Unataka kunimalizia familia yangu wewe?
Umeniua.
Unimalizia familia?
Ameniua Ngai, Ngai, Ngai ameniua baba Mwangi, umeniua. Umeniua. Umenimaliza. Umenimaliza mimi, umenimaliza. Ui.
Ngai.
Umenimaliza, umenimaliza, umenimaliza mimi. Sasa.
Kai. Kai. He. Si unisaidie na microphone yangu basi mzee. We. Sasa hii ni nini haki? We.
Love, love you've shown me is time. I cannot take it for granted.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.